Ni taarifa yake Anakuambaza ameisoma kama ilivyo basi ilivyoletwa na waandishi wetu kutoka mkoani Mwanza. Serikali imetoa ufafanuzi juu ya mustakabali wa wanafunzi 1323 wa shule za Ihungo na Nyakato mkoani Kagera ambao wamelazimika kwenda nyumbani kufuatia shule hizo kufungwa baada ya kuharibiwa na tetemeko la ardhi la Septemba 10 mwaka huu mkoani Kagera.
Ufafanuzi huo umetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene, ambaye amesema wanafunzi hao wanatakiwa kuripoti katika shule watakazopangiwa Oktoba 10 mwaka huu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Chazi Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, George Simbachawene, akiwa pamoja na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama, pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Kagera Meja Jenerali Mstaafu Salum Kijuu, wakikutana na waandishi wa habari katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Kubwa ni ufafanuzi kuhusiana na mustakabali wa wanafunzi zaidi ya 1300 wa shule mbili za kidato cha tano na sita za Ihungo na Nyakato ambazo zimelazimika kufungwa baada ya kuharibiwa vibaya na tetemeko la ardhi na kuhamishiwa katika shule saba tofauti ambazo ni Kahororo, Omumwani, Biharamulo, Nyakahura, Kishoju, Nyeligamba na chuo cha KKKT Bukoba.
Wanafunzi hao watapaswa kuripoti katika shule hizi tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka 2016 badala ya tarehe 26 mwezi Septemba mwaka 2016. Lengo la kusogeza muda huo ni kuruhusu marekebisho madogo madogo ya miundombinu katika shule ambazo watapelekwa.
Kwa mujibu wa waziri huyo ni kwamba wanafunzi hao wanatarajiwa kurejea katika shule zao ifikapo Januari 9 mwakani baada ya ujenzi wa shule hizo kuwa umekamilika, na kuwashauri watembelee katika tovuti ya TAMISEMI ili kujua shule walizopangiwa. Mkurugenzi wa elimu kutoka TAMISEMI Juma Kaponda anatoa maelezo juu ya mgawanyo wa walimu wa shule hizo.
Watafuatana na vijana wao, na kwa bahati nzuri hii shule iko jirani na hizi shule zenyewe, kwa hiyo hawabadili makazi, isipokuwa badala ya kwenda kufundisha pale Nyakato na Ihungo watakwenda kufundisha pale Mwani. Lakini wanafunzi wa kidato cha tano combinations zote za shule ya sekondari ya Ihungo hawa wanakwenda chuo cha walimu cha KKT kile cha Bukoba. Kwa hiyo walimu 13 wanaowafundisha vijana wataambatana na vijana wao.
Wakati huo huo, taasisi mbalimbali zimeendelea kutoa misaada kwa kamati ya maafa ya mkoa wa Kagera, ikiwa ni pamoja na kampuni ya simu TTCL na TPDC, ambapo wakurugenzi wa mashirika hayo wameelezea namna walivyoguswa na tetemeko hilo, huku mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akitoa shukrani zake kwa taasisi hizo.
Lakini msaada wa TTCL haukuwa ni saruji hii tu peke yake. Pia tumesaidia katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya mawasiliano inafanya kazi kwa uhakika na ubora unaotakiwa katika kipindi chote mara baada ya janga hili.
Fika na vifaa vya simenti pamoja na mabati vyenye thamani ya shilingi milioni 20. Lakini sio mwisho tu hapo tulichofanya, wale ambao tunafanya nao kazi, tunafanya kazi za kutafuta mafuta na gesi, ndio kazi yetu kubwa, na tunashirikiana na makampuni mbalimbali ya kutoka nje ya nchi. Tumewaandikia barua kuwaomba kwamba yamkini nao waguswe, na kwa kufika kwetu hapa, tutakapokuwa tunauliza maswali tutakuwa na mengi zaidi ya kueleza, ili kwamba yamkini waweze kupata nafasi ya kufika nao au kushiriki katika kuhudumia athari ambazo zimetokana na tetemeko hili la ardhi.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Mtazamaji, katika kuhakikisha basi Watanzania wanajitolea kuweza kusaidia ndugu zetu hao wamepatwa na tetemeko la